Mimi nilichovutiwa sana, niliona kijana wako amekupost ukiwa umevalia zako hivyo vyeni, bracelet, saa, American boot, t-shirt, nikaona tattoo.
Ndio. Okay. Yeah.
I was like, we, huyu mzee ni nani? Akaniambia huyu ni apostle ujue. Ni mzee wangu, nikasema nahitaji kumuona.
Yeah. Yeah.
Nikatamani nije nikuulize mavazi yako, tena unakaa mbele unahubiri. Watu kwanza waumini wako wanachukuliaje? Lakini pia watu unavyosikia labda mtandaoni, una account yako Instagram nimeona. Watu wanavyosema huko mtandaoni, unayaona inakushtua kwa namna moja ama nyingine?
Unajua kwanza, nafikiri kila mwanadamu ni special kwa namna alivyo. Lakini kikubwa ni kujitambua wewe ni nani. Hizi issue zingine mavazi na nini ni mambo ya kacha. Kuna namna ambavyo Mwingereza anavaa, kuna namna ambavyo Mkwere anavaa, kuna namna ambavyo Mluguru anavaa. Ya, lakini labda tukija kwenye mfumo wa imani. Mfumo wa imani watu wameupa tafsiri tofauti sana. Tafsiri zinakuwa tofauti kwa maana ya kwamba mindset za watu hazifanani. Lakini mimi binafsi, kwanza mimi nilikuwa mwana sports.
Nakumbuka hiyo 2005 tunazungumza, ilikuwa 2005 ulishinda kickboxer.
Ya 2003.